Jambo moja najivunia ninapokuwa kwenye madhabahu hii ya kinabii, ninatambua ya kwamba ijapokuwa hakuna ubishi kuwa Mungu yuko kila mahali, lakini hupendelea zaidi ngurumo ya upako. Na niwe tu na moyo wa shukrani sana kwa baba yangu wa kiroho Mheshimiwa Nabii Mkuu Dr. GeorDavie, pia kwa mama yangu wa kiroho Mchungaji Kiongozi Mama Anna Devi. Katika somo langu nitakwambia, lakini tuanze na mfano ya kuwa umeshika kikombe cha kahawa mkononi mwako, halafu inatokea mtu akaja ama akaugonga mkono ama akaupiga mkono, ile kahawa ikamwagika. Swali, kwa nini umemwaga kahawa? Kuna mtu kakugonga, yaani amedhamiria, wala sio kwamba hata labda anabahatisha. Sasa jibu sio kwamba kwa sababu kuna mtu amekugonga. Ni kwa sababu kulikuwa kuna kahawa kwenye kikombe. Nakwambia hata kama yangekuwepo maziwa ndio yangemwagika. Nimekuuliza kwa nini umwage kahawa? Umesema kuna mtu kanigonga, si kuna mtu mwenye wivu na yote yale. Inawezekana kwenye picha hiyo hiyo, lakini nataka kuzungumzia kwa nini umwage kahawa. Imemwagika kahawa kwa sababu ndio ilikuwa kwenye. Hilo ndio jibu sahihi. Kwa mfano huo huo, tuchukue kwamba moyo wako ni kikombe ama moyo wangu ndio kikombe, lakini hali ya maisha inayonizunguka nichukulie ndio huyo mtu kwa makusudi, kwa bahati mbaya amegonga kikombe changu. Tutarajie nini kutoka kwenye moyo wako? Kitatoka kilichoko ndani ya moyo. Kuna mtu inawezekana alininyoshea mimi Mchungaji Dominic, anasema huyu ndiye amesababisha mimi sipendi ngurumo. It's not true. Si kweli. Kilichokuwemo kwenye moyo baada ya kuguswa kimeonekana. Lakini nalijiria kwenye kikombe cha kahawa, umegongwa, kilichotoka, yule aliyekugonga asingebadilisha kitoke kitu kingine, kinamwagika kile kile. Jamani, wokovu huko nyumbani mwetu, lazima na mioyoni mwetu tuwe super. Wacha vitu vizuri vitoke kwenye mioyo yetu. Moyo uliojaa vitu bora ama wenye ubora upo hivi. Katika uwekezaji huwa hawaweki mayai yote kwenye tray moja au kwenye kikapu kimoja. Yanaweza kaanguka alafu yakapotea. Eti mtu tu kwa sababu alitoa fungu la 10 basi hataki kuwa partner, hataki kuwa silver, hataki kuwa premium. Anasema niliwekaga moja tu. Hatuweki mahali pamoja, kwa sababu tunawekeza kwa Bwana Mungu Jehova Shagi, Mungu apigaye ngurumo. Lazima uwe kwenye maeneo yote. Hao ndio wawekezaji wenye hekima, wenye moyo, wenye ubora ndani yao. Haachi kushiriki kitu kinachotajwa kwa kinywa cha mtu wa Mungu. Kila kitu. Kwa nini? Huwezi jua. Kabla hii hajaota, hii hapa italeta matokeo. Lakini katika hali hiyo hiyo nataka nikuambie hivi, katika utumiaji usinunue vitu ambavyo huna haja navyo halafu ukaja kuviuza siku unavihitaji. Nazungumzia ubora wa moyo, kwa sababu saa nyingine maisha naweza kusema wacha tu nimalize mshahara wote kwenye chipsi. Okay, maliza kwenye chipsi, lakini ukumbuke kesho maisha yanaendelea. Kwa hivyo ni vitu ambavyo lazima mioyo yetu wana wa Mungu tuwe na hekima kuliko walivyozungumzwa kwenye Biblia. Eti wana wa dunia hii wana hekima. Sisi ndio wana wa Mungu tuna hekima kwa sababu ni kizazi chenye akili, na sisi ndio tunaamua vizuri.